Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wa Islamu, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanatufuatilia darasa zetu hizi, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani na bado tuko kwenye Suratu Naziati, na leo hii tunaondokea aya ya 34 ya Suratu Naziati, na tutamalizia aya ya 41. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fa idha jaat at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Sadaqa Allahu al-azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa idha jaat at-tammatul kubra, wakati utakapokuja mpulizo wa mara ya pili. Hiyo ndio tafsiri iliyo wazi. Fa idha jaat at-tammatul kubra, wakati utakapokuja mpulizo wa mara ya pili ambao utakuwa ni wa kufufulia viumbe vyote. Yauma yatadhakkaru al-insanu ma saa, siku ambayo atakumbuka kila mwanadamu kwa lile alilolifanya, likiwa ni la kheri ni la shari, atalikumbuka kwa sababu pia ataliona kwenye daftari lake la amali. Yauma yatadhakkaru al-insanu, siku ambayo atakumbuka mwanadamu masaa, kwa kila alilolifanya katika amali hapa duniani. Siku hiyo ataikumbuka amali hiyo, kwa sababu siku hiyo yaumun asir, ni siku ngumu, ni siku yenye uzito. Alal kafirina ghairu yasiri, kwa makafiri siku hiyo si yenye wepesi hata kidogo. Sasa Mungu anasema fa idha jaati tammatul kubra, wakati utakapokuja mpulizo wa mara ya pili. Kwa tafsiri nyingine huitwa balaa kubwa. Balaa wenyewe ni la kiyama, kwa kupulizwa lile parapanda na Israfilu kwa mara ya pili kwa ajili ya kufufuliwa viumbe vyote. Umefahamiana? Kwa hiyo ukisema balaa kubwa ndo ujue kwamba mpulizo wa mara ya pili. Fa idha jaat tammatul kubra, wakati itakapokuja balaa kubwa, kwa maana utakapokuja mpulizo wa mara ya pili. Yauma yatadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka mwanadamu, ma saa, kile alichokifanya alichokitenda katika kheri na shari. Waburrizatil jahimu, na utadhihirishwa moto wa jahim, yani moto wenye kuunguza. Liman yara, kwa mwenye kuuona. Kila mtu atauona moto huo. Yauma yatadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka mtu, ma saa, kile alichokitenda, yani alichokifanya, ikiwa ni cha kheri, ikiwa ni cha shari. Waburrizatil jahimu, na utadhihirishwa moto wa jahim. Liman yara, kwa mwenye kuuona, kwa maana kila mtu atauona. Fa amma man tagha, ama yule aliyekufuru, kwamba aliyefanya uovu hapa duniani hakujua kaletwa kwa dhamira gani. Fa amma man tagha, ama yule aliyekuwa ni muovu, amemuasi Mwenyezi Mungu, au alikuwa ni kafiri wa moja kwa moja. Wa athara alhayata dunya, na akayafadhilisha maisha ya kidunia kwa kufuata matamanio ya nafsi, kaacha maelekezo aliyoelekezwa hili usifanye, yeye ndiyo kafanya, na hili fanya, yeye hakufanya. Fa inna aljahima hiya almawa, hakika moto wa jahim huo ndio utakaokuwa makazi yake. Fa amma man tagha, ama yule mwenye kuchupa mpaka, kwa maana kawa kafiri moja kwa moja, au alikuwa ni aswi, kajisahau kabisa ni nani, kaletwa na nani, kwa malengo gani. Wa athara alhayata dunya, na akayafadhilisha maisha ya kidunia, akaona kwamba haya ndiyo maisha, kila kitu ufanye hapa, pesa zako utumie hapa, starehe zako utumie hapa. Hakuwa na breki kwamba hili Mungu kakataza na mimi nijikataze, hili Mungu kaamrisha lifanywe na mimi nilifanye. Wa athara alhayata dunya, na akayafadhilisha maisha ya kidunia yenye kutoweka, akasahau kabisa kwamba kuna siku ataondoka na ataingizwa ndani ya kaburi. Kwa hiyo alitengeneze, alinawirishe kaburi lake. Kasahau kabisa, akaamirisha dunia hapa, kutumia mali, kutumia nguvu na starehe zake zote akazimaliza hapa, hana break. Mzinifu mkubwa alikuwa ni yeye. Basi fa inna aljahima hiya almawa, hakika moto wa jahima huo ndio utakaokuwa makazi yake. Umefahamiana eh? Fa idha jaat tammatul kubra, wakati utakapokuja mpulizo wa mara ya pili, yani balaa kubwa kwa tafsiri nyingine. Yauma yatadhakkaru linsanu, siku ambayo, au utasema siku hiyo. Yauma yatadhakkaru linsanu, siku ambayo atakumbuka mtu, masaa, alichokitenda duniani hapa, alichokifanya duniani cha kheri na cha shari. Waburrizatil jahimu, na ukadhihirishwa moto wa jahim, yani moto wenye kuunguza. Liman yara, kwa mwenye kuuona, kwa maana kila mtu atauona. Liman yara, kwa mwenye kuuona, kwa maana kila mtu atauona moto huo ni ule, kwa sababu moto utakuwa unatoa ulimi, Unavuka lile shimo, unakuja pale karibuni na watu kutaka kuwachukua wale wabaya. Mungu atawaambia subirisha, subirisha, wanakuja. Ile hasira zake moto utakuwa unakuja hivi, unataka kuchukua wale watu wabaya. Kwa hiyo kila mtu atauona. Na hapo tena ndo rabbi nafsi, rabbi nafsi. Kila mtu anaomba angalau niokoe mimi tu, rabbi nafsi yangu. Kila mtu anatetemeka, hajui hesabu yake itakuwaje, isipokuwa wale ambao Mungu kawapa amani kwamba siku ile hawatahuzunika na hawatakuwa na hofu. Wao madaftari yao kupewa yanaonesha pasi ya hali ya juu. Wale watakuwa alla khawfun alaihim, wao watakuwa hawana hofu juu yao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika kwa huzuni za siku ile ambazo watu wengi watahuzunika. Yauma yatadhakkaru linsanu, siku ambayo atakumbuka mtu ma saa, alichokitenda hapa duniani. Waburrizatil jahimu, na ukadhihirishwa moto wa jahim. Waburrizatil jahim, na ukadhihirishwa, inategemea tafsiri utakayoanzia. Ukisema yauma yatadhakkaru linsanu, siku hiyo atakumbuka mtu, au ukasema yauma yatadhakkaru linsanu, siku ambayo atakumbuka mtu, yani mwanadamu, masaa, kile alichokitenda. Waburrizatil jahimu, na utadhihirishwa moto wa jahim, liman yara, kwa mwenye kuuona, kwa maana kila mtu atauona. Fa amma man tagha, ama yule aliyemuasi Mwenyezi Mungu kakiuka mipaka iliyowekwa, kawa kafiri moja kwa moja au kawa asi mkubwa. Fa amma man tagha, ama yule aliyekufuru au aliyemuasi Mwenyezi Mungu kiujumla, kachupa mipaka. Wa athara alhayata dunya, na akayapendelea zaidi, akayafadhilisha, kuyapa kipaumbele priority, akayafadhilisha maisha ya kidunia, akaona haya ni maisha mazuri sana, akafanya mambo mengi yanayotumia gharama, nyumba nzuri, lakini akasahau kwamba atakuja kutolewa wakai wengine, aingizwe kaburini. Uislamu haujaharamisha mtu kuishi vizuri duniani, lakini hapa ni ugenini zaidi, mtu ajenge kwao, hapa ni ugenini. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja akawa anampigapiga kwa mkono wake, anapiga mgongo wa Ibn Umar kwa mkono wake kwa mahaba, na akamwambia kun fi dunya kaannaka gharibun, hapa duniani kuwa kama ni mgeni wewe, au abiru sabili, au mpita njia, kwa maana usifanye mengi yatakayokupa uzito wa kusafiri. Sasa yule ambaye kayafadhilisha maisha ya dunia, mazuri yake yote kayafanya hapa, kasahau kwamba na huko atakwenda kuhitaji kula, atakwenda kuhitaji kunywa, atakwenda kuhitaji pa kukaa, na mwanzo atakaa kaburini. Yote haya kasahau. Kwa dunia kajinawirisha vizuri, kwamba hakupenda kheri ya akhira, lakini upenzi wake ulikuwa ni wa mambo ya kidunia dunia tu. Basi fa innal jahima hiya almawa, hakika moto wa jahim huo ndio utakaokuwa makazi yake, kwa sababu kafuata matamanio ya nafsi, kwamba nafsi kawaida ila atakayoirehemu Mwenyezi Mungu, la amaratum bisui, kawaida yake huwa inamvutia mtu afanye mabaya nafsi, isipokuwa ile ambayo Mungu atakuwa kairehemu, kama alivyosema Yusuf alayhi salam, inna nafsa la amaratun bisui illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo zinatosheleza aya hizi mtu kujikataza.
Kwamba asione hii dunia ni kitu cha thamani sana. Dunia haimtaki mtu. Usiyafadhilishe maisha ya dunia. Hapa dunia hapana, duniani hapana budi ndo tuwepo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba kwenye hutuba yake mashuhuri kwa siku ya Ijumaa, mara nyingi alikuwa akilisema neno hilo kwamba inna dunya khuliqat lakum, hakika hii dunia imeumbwa kwenu, wa antum khuliqtum lil akhirah, nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya akhira. Kwamba hapana budi muwepo hapa, dunia mazraatul akhira, dunia ni mahali pa kulima kwa mavuno ya akhira. Hapa duniani ni konde, lakini ulime mavuno yake ni akhira, kwa maana ufanye amali njema ili ukavune mavuno mema, yani mazuri. Na kikawaida ilivyo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huffati naru bishahawati, moto umezungushiwa yale mambo ya matamanio ya nafsi, kwamba ukitaka uende motoni basi nafsi yako iwe ni teka ya matamanio, kwamba matamanio yameifunga kamba nafsi, hutumia akili yako. Ikitamani nafsi, leo ni zini, leo niibe, leo nifanye hiki, nifanye hiki, mwenyewe ndo cha starehe, pengine ulewe, pengine hona ndo starehe. Basi hayo unaoyafanya ni ya kukupeleka motoni. Lakini wahufati aljannatu bil makarihi, pepo imezungushiwa yale mambo yanayochukiza chukiza, yasiyopendeza pendeza. Moto umezungushiwa mambo ya matamanio, unaona raha mwenyewe kufanya maasi haya kisha yale. Lakini pepo imezungushiwa mambo ya karaha, ya shida shida. Utoe mali na mali unaipenda, utoe kwa ajili ya kuwa ndo unatoa zaka, uende hija, utoe sadaka, panahitajika mambo ya dini, utoe mali, Mungu kuneemesha kuliko wengine. Uswali japo umechoka, sala asubuhi ukatishe usingizi wako, ndo ulipokuwa mzuri, pengine ndo ulipopata usingizi ukatishe ukaswali. Yani yale mambo ya shida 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 ndo yamezungushiwa pepo. Lakini moto umezungushiwa mambo ya matamanio, urahisi tu mwenyewe unaona ndo kama kufanya kiurahisi, unafanya mwenyewe, nafsi inakuburura. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyo, kwamba fa amma man tagha, ama yule aliyechupa mipaka, kwa maana aliyekuwa ni kafir au aliyekuwa ni asi, hataki ya Mungu huyu, wa athara alhayata dunya, na akayafadhilisha maisha ya kidunia kuliko ya akhira kwa kufuata matamanio ya nafsi, fa innal jahima hiya almawa, hakika moto wa jahim huo ndio utakaokuwa makazi yake. Tena asije akasema mtu unanihukumu mie ni wa motoni. Aya zimekuja wazi kwa mwenye tabia hii, ajitambue mwenyewe mtu, asije akamuona pengine anayemkumbusha ni mbaya. Maana watu wengine wakikumbushwa husema wanatiwa motoni. Tumefahamiana, hawafahamu, na kumbe ameambiwa tu mambo haya ukiyafanya humpelekea mtu motoni, lakini muda nao wa kujirekebisha, wa kutubia. Lakini kwa ufahamu uliochanganyika na sheitani, basi yawezekana kwa kumkumbusha zuri na ukamtajia moto kwamba Mungu kaahidi moto, basi kauli yake atasema sisi tunaambiwa ni wa motoni, sisi tunaingizwa motoni. Hujaingizwa motoni, bali unakumbushwa kwamba ho, tabia kama hii itakupeleka motoni. Usiipe kipaumbele hii dunia, kwa sababu hii dunia hii wamesema wanazuoni, inna dunya, hakika dunia, kamathali mraatin baghiyin, ni ina mfano wa mwanamke mzinifu, mwanamke malaya. Tumefahamiana eh? Watu huwa wanamposa mwanamke huyo, watu huwa wanamposa ili wawe naye kwa uzuri wake, lakini ni mzinifu. Lakini fala yarda illa bidiyatha, haridhiki yeye isipokuwa waeduyuthi, kesho awe kwa huyu, kesho awe kwa huyu, azini na huyu, azini na huyu. Kwa hiyo utakuwa unahangaika tu, hakutaki. Mwanamke mzinifu hakupendi wewe kama hivyo utakavyoona, labda anakupenda kwa sababu akili yake imeharibika, anakuwa kajiegesha tu na wewe, lakini mawazo yake yako kwa mwingine. Na ndio ukaambiwa kwamba wewe mwanamke kwa sababu ya dini, si kwa sababu ya uzuri, sababu huo uzuri pengine ndio ushamfanyisha kuwa muovu kabisa. Sasa wewe hata ukihangaika unapata tabu, uweko naye, yeye hana habari na wewe, wewe unahangaika tu, kwa sababu ridhaa yake leo awe kwako, kesho awe kwa mwenzako. Na dunia ndiyo ilivyo hii, haikutaki. Tumefahamiana eh? Dunia hii haikutaki we, kama unaitaka kuna siku itakupiga teke ukae kule. Tumefahamiana eh? Halafu Mwenyezi Mungu anasema wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama yule mwenye kuogopea kusimamishwa mbele ya Mola wake. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama yule mwenye kuogopea kusimamishwa mbele ya Mola wake kwa ajili ya kuhukumiwa siku hiyo, akachukua tahadhari mapema, siku atakaosimamishwa aweko salama. Wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake anil hawa, kutokana na matamanio ya kinafsi, haikubururika yakawa matamanio yameifanya teka nafsi yake, inavyomhukumia tu ndivyo anavyofanya. Fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo itakayokuwa makazi yake. Kwa hiyo angalia vizuri wewe unaikataza nafsi yako kwa kiasi gani kutokana na mambo ya upuuzi ambayo yasiyoleta faida, ili Uislamu wako uwe ni mzuri, ili Uislamu wako uwe ni mzuri. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama yule mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake siku hiyo ya Kiyama. Wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake anil hawa, kutokana na matamanio ya nafsi. Nafsi huwa inatamani mengi, lakini akachagua hili Mungu analiridhia na hili haliridhii, na aghlabu yake itatamani yale ambayo Mungu kayakataza. Shahawati, matamanio ya kinafsi ni mambo mengi, ni yale yote ambayo hayasababishi kupata radhi za Mungu: kucheza mpira, kucheza bao, kucheza karata na matamanio mengine yaliyokuwa kuyaendea kwake hayana kheri. Wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake anil hawa, kutokana na matamanio ya nafsi, yani matamanio ya upuuzi yasiyo ya kheri, akawa hapotezi muda wake kwenye michezo na kwenye mambo ambayo hayana kheri mwanzoni wala mwishoni. Wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake kutokana na kufuata matamanio yaliyokuwa hayana kheri. Fa innal jannata, basi hakika pepo, hiya almawa, hiyo ndiyo itakayokuwa makazi yake. Tumefahamiana eh? Matamanio kuna aina mbili, kuna yale yaliyokuwa ni mahmud, yanashukuriwa, ni mazuri, Nafsi yako imetamani usome Qur'ani, ufanye jambo la kheri. Hayo ni matamanio mazuri, lakini matamanio yanayokusudiwa hapa ni yale yaliyotukanwa, kwa maana kuyaendea hayo, nafsi yako ndo hivyo imekuvuta, leo uende ba ukalewe, leo uende kwenye starehe fulani, ukumbi fulani, ukaangalie nyimbo, mziki, watu wanaimbaje. Matamanio haya yatakuwa yametukanwa na ndiyo yale yatakayokupelekea motoni. Ama yale matamanio ambayo ni mahmud, mazuri, yanashukuriwa, basi hayo yatakupelekea kupata pepo yenye neema. Tumefahamiana hapo? Hapo tutaweka wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama yule mwenye kuogopea kusimamishwa mbele ya Mola wake siku hiyo ya Kiyama, akaulizwa masuala mbalimbali. Umefahamiana eh? Akaulizwa masuala mbalimbali. Kama yeye alikuwa ni kiongozi, ataulizwa juu ya raia zake, lakini pia atauliziwa juu ya mkewe, watoto wake, kawachungaje. Na kama ni mume, ataulizwa pia juu ya watu wa nyumbani mwake, mke na watoto, kawasimamia vipi. Lakini kama ni mke, naye ataulizwa maswali mengi, lakini kaishi vipi pia na mumewe, kaitunza vipi nyumba ya mumewe, hakuingiza mtu ambaye mume hamtaki, pengine mpaka akafanya zina au maasi mengine. Je, aliwasimamia vizuri watoto wa mumewe? Kwa sababu yeye alikuwa ni kama kiongozi mdogo, mume ni rais wa nyumba, yeye kawa ni makamu. Wote watauliziwa hawa juu ya watoto wao namna gani wamewalea. Wa amma man khafa maqama rabbihi, na ama yule mwenye kuogopea kusimamishwa mbele ya Mola wake, wanaha nafsa, na akaikataza nafsi yake, anil hawa, kutokana na matamanio maovu ambayo yatampelekea motoni, yeye akaikataza nafsi yake, hakuwa teka wa matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, basi hakika pepo ndiyo itakayokuwa makazi yake. Kwa hiyo aya hizo ziko wazi. Ikiwa mtu atakuwa ni muovu, haishi kwa matakwa ya Mungu hapa duniani, lakini dunia ikawa ina nafasi kubwa kuliko dini yake, akafadhilisha maisha ya kidunia haya, akaona ndo amefika, akakaa kwa matako mawili, basi moto utakuwa ndiyo makazi yake. Na yule ambaye ataishi kwa kujielewa, akawa anaogopa siku ambayo atasimamishwa na Mola wake kwa kuulizwa maswali mbalimbali, wajibu aliopewa, akiwa ni mume, akiwa ni mke, halafu nafsi yake akaikataza kutokana na maasi, matamanio maovu ya kinafsi, basi pepo ndiyo itakayokuwa makazi yake. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. واغفر لنا ولوالدينا وجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.